La Polisi liliamua kuhakikisha kwamba katika kata zote zilizopo katika nchi ya Tanzania pamoja na visiwani, visiwani kule tunaita shehia, huku tunasema kata, lakini upande wa visiwani tunasema ni shehia. Tunahakikisha kwamba kila shehia au kata kuna kuwepo na askari wa kata, awe ni mkaguzi ama askari mwingine mwenye cheo cha aina nyingine, lakini anakuwepo pale kwenye kata. Na kuwepo kwake pale mahususi kabisa ni kushirikiana na watendaji wengine wa idara mbalimbali walio kwenye kata. Kianza na mtendaji kata, kuna wengine ambao wako pale, kushirikiana wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba eneo hiyo au kata hiyo inakuwa salama, kwa kutafuta taarifa na kuzifanyia kazi. Sasa labda niwaulize wenzangu watendaji, maana mimi kazi yangu mimi ni kuwafikisha hawa kwenye kata. Sasa sijui kwa upande wenzangu watendaji sasa, je, hawa niliowafikisha kwenu wamefika? Wapo? Sauti kidogo sana jamani. Wapo? Kama wapo nashukuru sana. Wamefika huko pamoja na maelekezo ya kutosha ya namna gani ya kushiriki katika shughuli mbalimbali katika kata. Sio shughuli tu za kupambana na uhalifu, vile vile hata shughuli za kijamii. Kumetokea msiba kwa jirani, atashiriki. Kumetokea hili kwa nini, kwa shughuli za maendeleo atashiriki. Na yote hiyo ni kuhakikisha kwamba jeshi kama jeshi la polisi linakuwa karibu na wananchi. Tunataka tuondokane na ile dhana ya zamani kwamba polisi amekuwa ni mtu wa kuogopeka tu anapopita. Sasa hapana, tuondoke huko. Nakumbuka hata zamani sisi wakati tunakuwa, ukifanya fujo nyumbani mtu anakuambia nitakupeleka kwa polisi. Ilikuwa inaonyesha nia yake ni nini? Kumtisha huyu asifanye nini? Asifanye anachotaka, nitakupeleka kwa polisi. Hasa tunataka tuondokane na hiyo dhana. Hata sisi ambao ni wazazi huko tusiseme tena nitakupeleka kwa polisi. Tuwaambie polisi ni nani? Ni rafiki. Ni rafiki kwa maana kwamba awepo katika eneo hilo, na kama kunatokea lolote basi awe ni mmoja wa kwanza kutoa msaada kuhakikisha kwamba swala hilo linatatuliwa, ama kutoa msaada wa taarifa kwa jambo ambalo jambo halijatokea. Sasa nani wa kumpa msaada huo huyo askari? Ni kupitia nyinyi watendaji na vile vile hao wananchi. Lakini bado tukamuongezea huyu huyu mtendaji wa kata, ikiwa ni moja ya programu nyingine ya pili ya ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi maana yake tumemuongezea nguvu au aende azungumze na wananchi walio katika eneo lake kwa kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba wanaunda vikundi vya ulinzi shirikishi katika maeneo yao. Bado tunanyoshewa vidole sisi wenyewe mmomonyoko wa maadili, licha kwamba sisi tunatakiwa kusimamia, lakini mmomonyoko wa maadili sasa mwingine unaanza kuanzia kutoka sisi wenyewe majumbani mwetu, wazazi wenyewe tunawasimamiaje watoto wetu? Au kishamfungulia asubuhi ameenda shule, akirudi basi wewe huna habari, unachosubiri wewe kesho yake umemkusanyia madawati na ima madaftari amekwenda shule. Sasa na sisi kama wazazi tuchukue nafasi sasa. Sisi ni wasimamizi kweli wa amani, lakini vile vile tuchukue na nafasi kama wazazi kupiga kelele kuhusiana na haya matukio. Jeshi la polisi kama lilivyo peke yake halitaweza. Tuwaelimishe wananchi wetu walioko chini yetu, tuyatolee taarifa matukio haya kwa wakati, na vile vile tusimame kidete tutakapotakiwa kwenda kutoa ushahidi, tukatoa ushahidi. Tunapata changamoto kubwa sana inapotokea tukio limetokea, anayehusika ni mwanafamilia, na ndio matukio mengi haya yanavyojitokeza. Anayefanya matukio ni mmoja katika familia au ni mtu ambaye ana jina lake kubwa. Sasa inapokuja sasa wakati sasa twende kesi mahakamani, wanandugu wanarudi nyuma, baadaye hawaonekani tena. Sasa kwa mtazamo huu unategemea matukio yatakwisha? Tuwahamasisha wananchi waende wakatoe, wanapotoa taarifa watoe ushirikiano wa kutosha kwenye madawati haya, na vile vile watakapotakiwa kwenda kutoa ushahidi mahakamani basi waweze kufika mahakamani kutoa ushahidi. Sasa na viongozi wa polisi, kwa maana Katika maeneo yetu tusimamie sasa. Sisi tuna wajibu wetu mkubwa na sisi kuhakikisha kwamba tukio limetokea, tumelikagua ipasavyo, tumechukua ushahidi wa kutosha, tunaipeleka kesi mahakamani. Wazi jamani, nimechukua muda kidogo kulizungumza hili kwa sababu kwa kweli niseme wazi kwamba hali si nzuri. Kwa sisi tunaosoma matukio ya nchi nzima kila siku, huwezi kukosa matukio ya kulawiti au kubaka matatu manne kila siku. Sasa kila mtu ajiangalie alipo, anatimizaje wajibu wake katika kuhakikisha anakemea mambo haya.